Wakapata huo mwaliko wa kuingia katika eneo hilo la VIPA ambalo pia linakwenda pamoja na eneo la VVIP. Katika maeneo mengine kwa maana ya yale ambayo sasa yanauzwa tiketi, viingilio ni kama ifuatavyo. VIPB itakuwa ni shilingi 30,000, wakati VIPC pamoja na viti vya rangi ya machungwa yenyewe itakuwa ni shilingi 20,000, wakati upande wa viti vya rangi ya bluu pamoja na viti vya rangi ya kijani kiingilio kitakuwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo hivyo ndio viingilio vya mchezo wetu huo wa Jumamosi wa Ngao ya Jamii, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Baada ya kusema hayo, kama nilivyosema kwamba kwa upande wa TFF sisi maandalizi yetu yanaendelea vizuri kuelekea katika mchezo huo utakaochezwa saa 11 za jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini kulia kwangu kuna mkuu wa idara ya habari ya Young Africans, Hassan Bumbuli, na kushoto kwangu yupo kaimu mkuu wa kitengo cha habari cha Simba Sports Club Ezekiel Kamwaga. Maana yake ni kwamba TFF tumezungumza ya kwetu, lakini kwa upande wao pia, kwa maana ndio watakaokutana katika mchezo huo, pia nao kivyo vyote watakuwa na ya kwao. Kwa hivyo nitampisha mmoja baada ya mwingine aweze kuzungumza kuelekea katika mchezo huo. Tusikie pia kwa upande wa klabu zao maandalizi yao pamoja na mambo mengine yanakwenda namna gani. Kwa hivyo nitaanza na mgeni katika mchezo huo, Young Africans, Hassan Bumbuli, naomba uketi hapa.
Oh. Asante, habari za asubuhi.
Salama.
Nashukuru kwa heshima kwamba sio tu kuanza na mgeni, lakini anaanza na mkubwa. Hiyo wakubwa hata kwenye nyumba baba anaanza kunawa, alafu ndo akila baba labda wakati mwingine si unajua anaanza mkubwa, alafu nakushukuru sana Ndimbo. Wote wadogo zangu hao. Jamani, asanteni sana. Kwanza tunawashukuru TFF kwa maandalizi na kwa namna ambavyo tumekuwa tunashirikiana kimawasiliano kuhakikisha kwamba mchezo wa Jumamosi unakuwa mchezo kweli kweli. Sisi kama Young Africans Sports Club tumerejea jana, nadhani mnafahamu, na leo tayari kikosi kiko kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Tulikuwa tunajua kwamba dabi ipo kabla ya kitu kingine chochote kuanza kwenye msimu huu, lakini bahati mbaya sisi tumeanza na mashindano kabla ya hiyo dabi yenyewe, lakini tulikuwa tunaifahamu. Kwa hiyo kama team iko tayari, management tuko tayari, uongozi uko tayari, mashabiki wetu, wanachama, wapenzi wa Yanga wako tayari, kwa sababu wanafahamu kwamba mchezo huu ulikuwa lazima uwepo. Na mchezo huu ndo mwanzo wetu sisi wa kuanza kuchukua yale mataji ambayo tulikuwa tumeyakusudia kwa msimu, kwa sababu msimu huu ili uanze unaanza na ngao ya jamii, unakwenda ngao ya jamii na taji, si ndio? Na sasa hivi tumeambiwa taji ni zuri, kwa hatuwezi kuliacha. Kwa tutaanza na hilo, alafu tutakwenda kwenye mataji mengine ambayo yatafuatia. Kwa hiyo so far sisi kama Young Africans tuko tayari na mashabiki wetu wanasubiri tu TFF mseme vituo vitakuwa wapi. Na kwa kawaida yetu sisi pale Jangwani tuna jengo zuri linaloonekana kwa rangi zake, limejitenga, lina nafasi kubwa, hata foleni ya watu kununua tiketi na kuwepo. Tofauti na sehemu zingine ukisema kwenye makao makuu yao kuna mwendo kasi unapita nini, watu watashindwa kununua. Kwa tunaomba katika vituo mlete kituo pale, kwa sababu wanayanga wanapenda kuja kuchukua vitu kiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo naamini mkitangaza vituo na hicho kitakuwepo, na wanayanga wako tayari kununua tiketi kwa ajili ya mchezo huo. Tunaingia kwenye mchezo huu tukiwa na kikosi imara ambacho siku hadi siku kinaendelea kuimarika kulingana na maendeleo ambayo yamekuwepo na jinsi ambavyo vijana wanafanya mazoezi. Lakini kabla hamjauliza swali tu niwaambie wale ambao mlikuwa mnawazungumzia zungumzia watakuwepo, kina nani? Watakuwepo siku hiyo, na tayari nimepokea ripoti asubuhi hii kutoka kwa matabibu kwamba na wengine ambao walikuwa wagonjwa wagonjwa wamekwisha anza mazoezi. Kwa hiyo msije mkashangaa yule ambaye alitungua goli siku zile za mbali kabisa, msije mkashangaa naye akawepo, kwa sababu nimeambiwa majeruhi wote wamekwisha Ruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na kikosi siku ya leo. Kwa hiyo sisi tuko imara, wanachama wapenzi wa Yanga kwa wingi. Tiketi zitakapoanza kuuzwa tuchangamkie, tuujaze uwanja kabla ya wao kujaa, kabla ya wao kuanza kununua tiketi, maana wao watapata tabu sana kununua tiketi. Sisi tutakuja kununua tiketi pale makao makuu ya klabu au hapa TFF, najua na hapa kutakuwa na kituo pia. Zaidi ya hayo niwashukuru. Tuwapishe sasa wadogo zetu hawa nao wazungumze. Sisi ndio klabu ya kwanza kuzaliwa na hawa wakatoka ubavu wetu. Kwa hiyo nakushukuru kwa heshima kwanza ya kutambua ukubwa wangu na ukubwa wa klabu ya Yanga kwamba sasa ndo tuanze sisi kuzungumza yale ya kwetu. Nawashukuruni sana. Kama mtakuwa na maswali labda ni baada ya huyu bwana mkubwa bwana mdogo kuongea hapa, alafu tuone tutafanyaje.
Naomba wamalize kabisa na wewe.
Wamaliza kabisa na mimi.
Yes, akija Kamwaga naye kama kuna swali ambalo linahusiana na hivi ambavyo tunazungumza kuelekea kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, swali ambalo sio la kiufundi kwa sababu huyu sio kocha.
Kama kuna swali linahusiana na mimi na mchezo wetu huu, karibuni.
Hayo
Karibu.
Sawa. Tumekuwa tukiona mnapokwenda kwenye mechi za Simba na Yanga kumekuwa na motisha za hapa na pale kuhakikisha kwamba vijana wenu na wachezaji wanafanya vizuri. Kuelekea katika mechi hii ambayo mlikuwa mnaifahamu siku nyingi, kuna pengine motisha yoyote kutoka kwa management kwenda kwa wachezaji kuhakikisha kwamba mnakwenda kuwaboost wachezaji ili waweze kushinda mechi hii, ukizingatia mmetoka kupoteza na kuondolewa katika mashindano ya kimataifa?
Asante. Swali lingine? Karibu.
Mmeenda kucheza mechi ya dabi, lakini michezo ya nyuma mlipoteza, tukianzia katika mchezo wa kirafiki, lakini pia mkapoteza katika mchezo wa mashindano. Na mnaenda kucheza na Simba ambao wana ingizo jipya la wachezaji. Nyinyi kama Young Africans, pressure ikoje kwa wachezaji wenu, hususan mechi ya dabi ni mechi nyingine kutofautisha na mechi ambazo tumezoea kuziona, ni mechi ambazo zinaweza zikamfukuzisha mtu yoyote na wakati wote. Pressure ikoje kwa wachezaji?
Hatujawapima pressure, lakini sidhani kama wana pressure. Wachezaji wetu hawana pressure. Kwa nini tuwatie pressure? Au kwa nini wawe na pressure? Mechi ya dabi ukiachia pressure hizi zinazokuja huku nje mnazozisema, kwa wachezaji na kwa management, sisi ni mechi ya kawaida kama zilivyo mechi zingine. Kwa hiyo tunaamini ukubwa wake ni ule kwamba tunakutana na Simba na Yanga. Na nimetoka kuzungumza hapa, wachezaji wako vizuri kisaikolojia na walikuwa wanafahamu kuhusu huu mchezo. Kwa hiyo katika hali ya kawaida sidhani kama kuna mchezaji ana pressure. Na hatuhitaji kuzungumzia pressure, tunahitaji kuzungumzia maandalizi tuliokuwa nayo. Unakuwa na pressure kama hauna maandalizi au kama kuna kitu kimekushtukiza. Sasa unakuwaje na pressure katika hali ambayo unajua sasa kwamba tulikuwa tuna dabi na ilikuwa ishapangwa tarehe 25. Kwa hiyo hapa tunachokizungumzia sisi ni labda niunganishe na swala la bwana mkubwa hapa, motisha. Motisha always inakuwepo, sio tu kwa mechi ya Simba. Labda kwa mechi ya Simba na Yanga inakuwa imebadilika, lakini motisha ipo na tuhakikishie tu kwamba wachezaji wako sawa sawa na wako tayari kwa huu mchezo. Tukiwa Port Harcourt Nigeria, nilikuwa nazungumza nao baada ya mchezo wakati tunaelekea uwanja wa ndege. Akili na mawazo yao yote hapo kwenye mechi hii ya dabi kuhakikisha kwamba tunakuja kuanza msimu wa nyumbani vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo liko hivyo na wala hatuna pressure yoyote na wachezaji wetu hawana pressure yoyote kwa sababu si mara ya kwanza kukutana na Simba. Ni mara nyingi tumekutana nao na tumewafunga mara nyingi zaidi. Kuna swali lingine la mwisho ambalo nje sitajibu maswali.
swali moja la mwisho.
Maswali yote hapa hapa. Karibu.
Okay, kumekuwa na maneno maneno yale ya kusema kwamba bado kikosi kinahitaji kuzoeana, wachezaji wanahitaji kuzoeana. Tayari Young Africans imeshacheza michezo kadhaa.
Tulisema kwamba hatuhitaji maswala ya kiufundi, hilo ni swala la kiufundi, hilo tutakutana na kocha, tunapanga namna ambavyo tutakutana na makocha pande zote mbili, wataweza kujibu hilo.
Lakini nikwambie tu bana, hayo maneno maneno acha tu yaseme, so long as hayajatoka kwa Yanga. Sisi wenyewe hatujasema kikosi hakina muunganiko, hakina nini, hakina nini. Kwa hiyo acha watusemee, lakini sisi kikosi chetu kiko imara na tunajitayarisha vema kuelekea kwenye mchezo huo. Tumemaliza maswali.
Asante.
Nashukuru sana jamani.
Pamoja.
Naomba nimpishe bwana mdogo.